Moja kwa moja kutoka Morogoro katika chuo cha kilimo SUA. Leo hii zoezi linaloendelea pale ni namna ya utayarishaji wa mashine kubwa kabisa ya kuvutia maji haya kwa ajili ya umwagiliaji katika mashamba yanayozunguka chuo hiki cha kilimo SUA hapa Morogoro. Kwa hiyo mengi utakwenda kuyasikiliza ama kuyatazama.
Kazi ya hii pampu ni kuchukua maji mtoni na kupeleka shambani. Lakini kwa sasa hivi tutaizungumzia pampu ambayo iko mbele yetu hapa, na baada ya hapo tutaenda kuizungumzia pampu nyingine ambayo inasaidiana na hii kwa ajili ya kumwagilia.
Kama chuo tumejiandaa kuzalisha mbegu mbalimbali za mazao ili kuongeza upatikanaji wa mbegu katika nchi yetu Tanzania. Na mitambo hii ambayo tunaitesti leo kwa kitaalamu tunaita rain gun. Hii rain gun inakuwa na mashine mbili. Mashine ya kwanza ndo mnayoiona hapa ambayo ni pump, ambayo kazi yake ni kuchukua maji kutoka kwenye bwawa, na mnaloliona ni bwawa ambalo ni moja ya mabwawa tulionayo, zaidi ya mabwawa matano ambayo yanahusika katika uzalishaji ndani ya chuo kizima cha Sokoine. Kwa hiyo ina uwezo wa kutembea mita 200 wakati huo huo ikimwagilia.
Hii mashine ni pistoni 4. Napomaanisha pistoni 4, ina maana kuna mashine za pistoni moja, pistoni mbili, pistoni tatu, sawa. Tumependekeza hii kutokana na mashine ya pistoni 4 itakuwa ina nguvu zaidi mbali na ile ya pistoni moja. Lakini pia hii inatumia mafuta ya aina ya diesel. Kwa kawaida tunatambua kabisa kwamba diesel engine ni ina nguvu zaidi kuliko petrol engine. Kwa hiyo ndio maana tukapendekeza kwamba engine ambayo itakuwa inatumia mafuta ya diesel. Upande wa operation, hata mkulima wa kawaida akipata mafunzo ya kutosha anao uwezo wa kuioperate na kuweza kuilinda mashine ikafanya kazi kwa muda mrefu na hiyo elimu ndogo aliyokuwa nayo. Tutaenda tutaiona ile mashine nyingine ambaye ni reinforced gun, ambayo ndio inatumika kwa ajili ya kuweza kusukuma maji kuzunguka ukubwa wa shamba. Na hiyo mashine tutaenda kuiona ina urefu, inaweza ikamwagilia umbali wa mita 30 upande mmoja na mita 30 upande wa pili. Kwa hiyo ukijumlisha unapata mita 60. Mashine inapowaka inazalisha nguvu kwenye flywheel. Hii flywheel imeunganishwa na shaft ambayo ndio inakuja kwenye pampu yetu. Mashine tumesema ni horsepower 45, lakini pampu ni horsepower 40. Kwa hiyo almost kwamba nguvu kama zinakaribiana. Tungefunga labda pampu ya horsepower 60, ina maana kwamba mashine ingekuwa inapewa mzigo mkubwa, itashindwa kuoperate pampu. Pampu inaweza ikawa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo ndio maana tukaweka pampu ya horsepower 40, kuna advantage ya horsepower 5 ambazo zimebaki. Kwa hiyo mashine inakuwa ni kubwa kuliko pampu. Kwa hiyo mashine inaweza ikaoperate pampu. Hii ni mpira wetu ambao tunautumia kunyonya maji kutoka kwenye chanzo chetu ambacho ni bwawa tunaoliona hapa. Na huu upande tunaweza tukauita ni suction side, yani upande wa unyonyaji. Kwa upande wa chini wa hii pipe yetu kuna valve ambayo inazuia maji ambayo tumeshayajaza kwenye pampu yasiweze kurudi ndani ya chanzo, lakini iweze tu kunyonya kupitisha maji. Tunasema kwamba hiyo ni one way valve, one direction valve, kwamba inaruhusu maji kuflow upande mmoja. Kwa hiyo maji yatakayojaa kwenye pampu hayawezi kurudi tena kwenye chanzo. Hii ndio pipe yetu kama tunavyoiona, imekuja imeingia upande wa suction side ya nini, ya pampu. Hapa ndipo pampu inapovuta maji, sawa. Ikishamaliza kuvuta, hapa kuna mapanga kwa ajili ya Kutengeneza pressure kuyasukuma maji kuelekea upande wa umwagiliaji wa mashine nyingine ya pili.
Tulisema tutaangalia upande wa pili wa mashine ambayo ni IRRIFORCE Eco. Hii ni mashine ni Traveller ambayo inatembea kutokana na ile pressure tuliyokuwa tumeona pampu mwanzoni ambayo iko mtoni. Kwa hiyo ile pampu inaposukuma maji vizuri inasababisha hii mashine itembee. Itakapokuwa inatembea, ila kuna jeti 55 iko hapa juu tumeifunga, ambayo ina uwezo wa kumwaga mita 27.5 kushoto na mita 27.5 kulia. Kwa hiyo tunapata mita 60. Na kama pressure yake iko vizuri tunaweza kupata hadi mita 65 kama tutakapokuwa tunaongeza pressure bar kule kwenye water pump. Kwa hiyo inaweza kumwagia mita 60 hadi 65. Lakini kipindi hicho itakuwa inatembea. Hii inatembea kutokana na msukumo wa pressure ya maji itakayokuwa inatoka mtoni. Lakini pia tuna cable lens. Cable lens yetu ni waya huu ambao tunauona. Huu waya una mita 400. Kwa hiyo tunaanza kugonga mwanzo wa shamba lako kule. Tunaweka pegi, tunagonga hii waya. Kwa hiyo hii mashine yetu itakuwa inatembea ikiwa inafuata hii waya. Kwa hiyo hii waya ina mfumo wake hapa ndani. Hapa ndani kuna mfumo wake ambao ni mechanism inayotokana na hii mashine. Kuna cable hiyo huku ambayo ndio hiyo cable lens ambayo tunaongelea ni hiyo waya. Hiyo waya ina sehemu yake. Kwa hiyo inapokuwa inatembea inakuwa inajivuta ile cable, inakuwa inajifunga kupunguza ule waya. Ila unapotaka kuanza kufanya masuala ya umwagiliaji inabidi uifungue hii waya uipeleke mwanzo wa shamba. Kwa hiyo unapopeleka mwanzo wa shamba, kwa hiyo itakapoanza kuoperate itakuwa inaenda huku inafuata ile waya. Lakini kipindi hicho hii hapa tunaona kama ni lingi ama taili. Hii ni reli ambayo kuna mpira wetu huu ni mpira wetu wa maji ambao unatoka kwenye chanzo cha maji labda kwenye water pump kule. Kwa hiyo huu mpira ndio unakaa hapa. Kwa hiyo tukishamaliza swala la kumwagilia, huu mpira utabidi turudishe hapa. Kwa hiyo ni sehemu yake za kukaa huu mpira. Mpira ulioko hapa ni wa mita 200. Lakini pia hii mashine yetu ina geji. Geji zake ziko hapa. Unapotaka kuhakiki kwamba ninataka mita 65 ama 60, tunaangalia pressure bar. Pressure bar ya hapa at least kidogo uwe na kuanzia bar 3. Kwa hiyo hii bar ndio itakayosababisha mashine yetu iweze kutembea vizuri huku inamwagia. Kwa mashamba makubwa na mashamba madogo, ni kampuni inayopatikana Morogoro, ni TAST Company Limited, ni kampuni inayopatikana Mkambarani, Tanzania, Morogoro. Na hapa tupo SUA kwa ajili ya kuirekebishia hii mashine ili kusudi ifanye kazi vizuri. Karibuni sana wakulima wakubwa na wadogo kwa mitambo mingi tofauti tofauti kwa ajili ya kilimo.
Bwana, ndiyo mtazamaji, kama nilivyokujuza hapo awali, tuko bado katika eneo la shamba darasa hapa chuo cha kilimo Sokoine SUA Morogoro, Tanzania, kujionea hasa namna ambavyo chuo hiki kimejidhatiti katika jitihada za kuhakikisha kilimo kinakuwa cha kisasa. Kitazama midizi imependeza na kama nilivyokuambia ardhi, na sasa tunaangalia mdizi ambao unauona kwa sasa. Mgomba huu unaonekana umeshashiba maji, uko tayari, ndizi zimenawiri, zimependeza kabisa baada ya zoezi kubwa na zuri la kisasa kabisa la umwagiliaji maji kisasa katika midizi ya migomba ambayo inapatikana katika shamba hili darasa hapa eneo la chuo cha kilimo SUA. Huu ni umwagiliaji wa kisasa wenye tija sana, mtazamaji wetu ambao unatazama hivi sasa, na ni washauri tu wa Tanzania wote ambao mnaotazama kipindi hiki.
Tufanye uwekezaji kwenye kilimo cha kisasa kama hiki cha umwagiliaji. Asante sana. Haya ni mambo makubwa kutoka hapa na Morogoro, Tanzania, katika chuo cha kilimo SUA. Mimi ni Baraka Ngemba kwa niaba ya timu yangu Mringo, taendelea kuwaletea mengi kutoka hapa.
Namba zetu za simu tunaweza tukaingia WhatsApp, ukaingia Google, ukigoogle tu TAST Company Limited utatukuta. Kwa hiyo tunapatikana kwa namba hizo utakazozigoogle hapo mtandaoni.